Station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Naam, shukran sana mpenzi msikilizaji wa Kuza Radio. Ni asubuhi njema leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Februari mwaka 2025. Tunachukua fursa hii kukaribisha ndani ya bonge la radio, Radio Kuza, ambapo tunaangazia kwenye kipindi chetu cha uchambuzi wa magazeti. Ni mia wako Brian Nyachae studioni, na pia kumbuka hili ni jeshi la watu wawili, si mtu mmoja, na upande mwingine wa studio ni naye
Kabisa kabisa, habari ya asubuhi. Mimi ni Boniface Oyunge. Kumbuka jeshi letu nakuletea matangazo ya magazeti kuanzia kule kwa Standard tuko na gazeti litaletewa na Brian Nyachae, Daily Nation tutakuletea vile vile. Hata leo tuko na Taifa Leo, tutakuletea mazuri ya Taifa Leo. Naona tuko na People's Daily vile vile, tuko na gazeti la Mwananchi, nadhani hili ni la Tanzania, na vile vile tuko na The Citizen bado liko na sisi hapa. Kwa hivyo andamana nasi hadi tamati kwa dakika 15 hivi zijazo, ili tusemesane na kujua yanayotokea katika magazetini.
Shukran.
Kabisa kwako Nyachae, tunasemaje?
Shukran. Upande wangu wa Daily Nation ninao hiyo nakala yangu ya leo. Mambo si mambo tena. Kwa maana naona how Shababs abducted 5 ships in Mandera. What are supposed to be the routine exercise to summon applications seeking for the national identity cards has turned into a major security scars after the administration were seized and driven towards Somalia.
Wow.
Kumbuka wanasema kuwa ni chifu watano ambao walikuwa kazini, walikuwa wanapiga Walikuwa wanapiga patrol huo upande, unajua kuhakikisha kuwa usalama uko sawa kabisa, lakini wakaweza kuangukia mikono ya makafiri ambao Makachinja hao ambao wana
Ile hapo tunasema patrol. Tunaita makachinja. Magambo wa sababu kabisa.
Al-Shabaab.
Kwa muda ambao umepita hawa watu wamekuwa like Kenya imekuwa ikiwazuia sana, sijui tena wamerudi. Na ukumbuke rais ile kuna ile tunasema ziara ya rais iko katika hiyo maeneo kwa kaunti tatu. Kwa hivyo tutaona vile itaendelea, lakini mpango yako ya kwenda hiyo maeneo haikusitishwa, bado inaendelea tu.
Shukran. Sasa kwa hayo maneno nakwambia ambayo yamekolezwa kwenye hili gazeti ni kuwa Inside Ruto's Policy U-turns, na kuna mambo matatu ambayo yameweza kukolezwa rangi hapa.
Alafu.
Jambo la kwanza naona ni kuwa ni HELB. Wanasema state reacts to the HELB to replace upkeep cuts to students to ever crisis after new funding model was blocked by courts. Na la pili ni kuwa ni SHA hospital has inverted to the default of NHIF system and even go to protect claims until a new system provider was brought on board. Na la tatu la mwisho ambalo limeweza kupewa kipaumbele ni e-Citizen. Wanasema officials have struggled to enforce the single payment platforms to government services because of delay to verify payments.
No. Hiyo maana utayapata katika ukurasa wa 4, na ile ya the 5 chiefs utaipata katika ukurasa wa 3 vile vile. Kabisa.
Wanasema kuwa the vast. Yeah, wanasema faced with the dilemma of a nationwide public university student strike and compliance with a court order, the government has reverted to the old funding model to send money to runners, adding to the growing list of shift back to the old order in the becoming trend for the Kenya Kwanza regime whenever change it seeks to implement run into hindwinds. So haya unayapata katika ukurasa wa 4 wa Daily Nation, utaweza kufahamika zaidi.
Kabisa.
Na hapo chini pia kuna probe reveals big mess after at Afya House. Kuna habari zinahusiana na mambo na afya.
Afya House. Nadhani ni ile chumba la tunasema health center. Hapa ndio headquarter ya the Ministry of Health.
Headquarters. Na pia kuna mambo mengine
Kuna the big mess imehappen hapo. Kwa hivyo utasoma ukurasa wa nyuma kabisa, au utaangalia hapo na utapata ni nini wanasema the big mess at the Afya House.
Utachambua chambua sana na uangalie chenye kinaendelea hapo.
Na pia naona upande mwingine wanasema, naona picha ya Mbadi, John Mbadi ambaye ni waziri wa fedha ama sasa Sasa wameweza kusema face critical turned defender of Rutonomics.
John Mbadi. wa fedha kabisa ya na economic planning. Over.
Rutonomics iko
Sasa utasoma ukurasa wa 10 ujue ni nini wanasema Rutonomics kabisa.
Ukurasa wa 10 unasema before we poached from the opposition and made Treasury CS cabinet last August, John Mbadi did not spare Kenya Kwanza economic policies that have been believed were bad for Kenyans.
Kwanza kabisa.
Na upande mwingine pia wameangazia masuala ya DLC crisis. Hiyo pia utapata katika ukurasa wa 8, utaweza kujisomea kwenye nakala yako ya Daily Nation.
Kabisa. Kabisa.
Na upande mwingine kwenye spoti wanasema kuwa party after party.
Party after
Party after party. Gunners eye Reds club after City job. The midfielder Declan Rice says Arsenal are determined to hunt down Premier League leaders Liverpool. Ukurasa kama huu utausoma ukurasa wa 35, utaweza kujua hii party after party ni nini.
Hatutabomoa bana.
Sasa leo siwezi ongelea sana kwa maana sawa, shukran.
Tulishinda jana.
Sasa ningependa kukomea hapo kwa sababu ya muda, niweze kukupa kijiko pia uweze kutupakulia yaliyokoni kwenye sahani lako.
Langu ni tulisema ni The Standard. The Standard inaona ile tunasema the big story ni Chiefs abducted. A day before President William Ruto embarked on a tour of Northeastern, suspected Al-Shabaab terrorist strike picking up 5 administrators who were planning the visit. Anasema hapa wachifu watano walikamatwa jana, walikuwa na ile mipangilio ya kama vile rais atakuja, atatembea wapi, lakini wakakamatwa bana.
Wametekwa nyara. Ha.
Utasoma ukurasa wa 4 na wa 3 kiundani na uelewe kilichotendeka mahali hapo. Naona wanasema Msembi pro is on Trump to top. Huyu ni Msembi, nadhani anaulizia hii mambo ya ugavana kule kaunti ya Eastern Machakos kama sijakosea. Utasoma ukurasa wa 22 utaelewa kiundani ni nini kinaendelea na huyu Msembi utamwelewa ni nani. Ukurasa wa 22 ndio umebeba hiyo story ama umebeba hiyo maandishi, na hivyo hiyo ni Standard paper ndio iko na hiyo maneno. Kuna hapo wanasema boundaries war to get worse after AG brief. Attorney General has told Supreme Court that there's no time to review boundaries, meaning 2027 ball will be conducted with outdated unit.
Oh my goodness.
Jamani, anawaambia ile Supreme Court ya kwamba hatuna muda wa kubadilisha boundaries, hatuna muda wa kuangalia hizi boundaries, tuende tugawanye, kama ni tuseme constituency tugawane, iko kubwa ama ni ndogo iongezewe, lakini sio wakiongezea, wanapunguza.
Constituency unasema eti iko kubwa.
Jamani, utasoma ukurasa wa nane, ukurasa wa 8.
Utaweza kupata hiyo habari.
Special, wanasema it's a special report. Utasoma ukurasa wa 8 na utajua ni nini kinaendelea. Ukurasa wa 42, why they help to walk away sometimes.
Wa. Ni kama hii Valentine's tunafaa tu walk away.
Mapenzi jamani. Jamani, mapenzi vijana yanawaumiza huku nje mnateseka.
Hey. Hey.
Hey!
Twende mbele, twende mbele, twende mbele.
Unajua wewe bana. Sawa, sawa, kama imekugusa acha niende mbele.
Naweza kuwa mwadhiriwa sasa, siwezi kubali, ningependa tuendelee tu.
Unaweza kuwa umeathirika. Alafu kuna ile Ramaphosa versus Trump over land policy. Amemjibu huyu Ramaphosa, alimjibu Trump akamwambia, lakini nilipendezwa na ile tunaita boldness. Alimwambia hivi, najua Trump alisema nitakatiza ile misaada ambayo inapeana South Africa. Leo akamwambia umekuwa ukipeana misaada gani?
Sasa ndio sasa nataka Trump bana, inaitwa comeback, lakini
Inaitwa comeback. Umekuwa ukitupea nini wewe? Hiyo
hebu tueleze hiyo msaada umekuwa ukitupa, ni kama sisi wenyewe wenye unasema tunapata hiyo misaada hatuijui.
Hatuijui.
Hebu sasa tueleze.
Tueleze, utajua mengi na zaidi katika ukurasa wa 22, inaitwa World Page hiyo kwa under Standard. Kuna hii inasema new NSSF led to trim Pay further. Jamani.
Ni mambo.
Utasema hapo kwa business page. Sitaki kuongelea sana. Unajua ukifika kwa pesa, unastahili kuongea kidogo. Hata unajua ukienda kwa bank hakuna kelele.
Watu hakuna kelele. Sijaisikia hata muziki ndani ya benki.
Hii sio stage kabisa. Ukurasa wa 35, 15, samahani, 15 utasomwa na uelewe kinachokiendelea ndani. Kumbuka ile karatasi la Standard unaweza lipata at www.thestandard.co.ke katika ile mitandao ya online unaweza lipata na ulisome na kulichambua kiundani zaidi. Nikimalizia ile gazeti la Standard ni the after GMOs talk of super babies gain traction. Wanasema ni watoto wamekula GMO wanakuwa super. Jamani.
GMO, GMO, genetically modified organisms.
Karata hii ni National, utasoma katika ukurasa wa 3. Leo Standard tuko fupi hivyo, na hiyo ndio ilikuwa katika gazeti langu la The Standard.
Na katika upande wa gazeti la The People's Daily, anakuambia kuwa yani wanasema justice ndio limeweza kupewa kipaumbele, justice.
Twende.
Lakini sasa maneno yaliyokolezwa, we hospital on the spot of rape of the kidney patients, we Daktari bana, unaharibu.
Kabisa huo. Daktari. Mgonjwa wa
Sisemi kitu, lakini habari hiyo utaweza kuipata kwa undani kabisa ukifungua katika ule ukurasa wa 4. Wanasema kuwa anaitwa Disa Juma Wambware, a clinical officer at Pandya Memorial Hospital in Mombasa, when he what?
Mgonjwa
He appeared in jail in court charged with rape of a kidney patient.
Jamani.
Jamani, hata tusiongelee hilo jambo bana.
Linahuzunisha sana.
Na katika ukurasa wa 3 pia utaweza kupata the conservation ambayo ni Joy as a Kenyan breaks world tree hugging record. Ai, kwa kubusu mti Joy ameweza kuvunja rekodi na aweza kuingia kwa kile kitabu cha World Guinness Records. Na upande kwenye ukurasa wa 7 utapata wanaongelea about the service delivery, ambapo wanasema how was between PSS in health ministry are hunting down. Utaona PS Mary Muriuki, picha yake iko hapo tu inaelezea yeye ndio msimamizi hapo. Na upande katika ule ukurasa wa 6, Mbadi Kenyans are crying over mere pocket changes. Hey, hey. Sisemi kitu. Wakenya wanalilia mifuko. Mfuko ni kama unatoboka toboka. Kwenye ukurasa wa 17 kuna smart agenda, utaweza kujisomea hapo hivyo. Naona kuwa ni gari ama ni wanaita ndanya kwa majenzi.
Ndanya kabisa.
Kwa People's Daily hakuna mengi, ni hayo.
Kwa tukimalizia kwa Taifa Leo, leo mwelekezaji anatuambia muda wenu we
Unatupa kisogo sana.
Kwa Taifa Leo tunaona Waziri Mbadi atekeleza nafuu aliyoahidi iwapo KRA itakusanya pesa ya kutosha anga kwa miezi 6. Nafuu ya ushuru bado mbali.
Na kodi iliyotarajiwa ni ipi kupunguzwa?
Kuna VAT 15, 16 Ushuru wa unaitwaje?
Kwa asilimia. Huu ni ushuru wa mishahara utaweza kupunguzwa kwa asilimia 30.
Mishahara, Na ushuru wa kampuni kwa asilimia 30. Hiyo habari zote utazipata katika Taifa Leo. Ukurasa ni ule wa ukurasa wa pili, utaweza kuzipata na kuzisoma kwa undani. HELB yatoa pesa kuzima mgogoro. So mna understand, mnaelewa hiyo?
Hiyo sasa unajua
Hiyo ni ukurasa wa pili vile vile. Ukurasa wa 4 nadhani sasa imeingia siasa. Khalwale ambana baraza, seneta mmoja na Echesa wataka gavana aeleza alivyotumia mgao wa shilingi bilioni 35.
Pesa za Kenya.
Samahani.
Pesa za Kenya.
Mingi hizo. Ya mwisho wanasema matata ya mtoto wa Ruto Uhuru.
Matatu ya mtoto.
Mashaka ya amua NTSA kachia gari la Churchill linanaswa ukiukaji wa sheria. Ukurasa wa pili utajua Churchill Ruto amefanya nini. Churchill Ruto na ndio wanasema zile gari za Nairobi zinaitwaje? Zile zinatoka hapo CBD zikielekea Kawangware zikienda Chochoro.
Hizo zinafanya hapo town service.
Hizo magari hizo. Wanasema mtoto wake wa Ruto aamua Kuvunja sheria. Ya mwisho nasema Raila moyo kudunda kwa siku 10.
Oh. Kudunda.
Ana kazi ngumu ya kushawishi marais wa Afrika wamuunge AU Februari 15. After Valentine ndiyo sasa.
Ni side kama sio side.
Hilo ndio gazeti letu la wikendi hii. Tukimalizia ni kwamba wikendi ya piga huwa garagasa, Arsenal yaweka hai matumaini ya taji la EPL kwa kunyanyasa Man City. Na ilikuwa kunyanyasa.
Sio mimi nimesema, lakini ni maneno ya mwandishi. Na kwenye Business Daily tunaweza kukuambia kuwa maneno ambayo yameweza kupewa kipaumbele ni how Moldovan firm leaked Ruto's Kenyatta's dealings. Utajisomea pia hapo kwenye ukurasa wangapi hapo wanaonyesha,
Ukurasa wa 9.
utapata hii habari. Na pia kuna surprise owed up to 10 million shillings get priority in payment plan. Treasury Cabinet Secretary John Mbadi addressing a general public.
Utasipata kabisa hizo habari.
Utajisomea kwenye Business Daily, utaweza kufahamika zaidi. Na kwenye tickets unasema investigators suspect sabotage in KRA tax systems. Pia hiyo utaweza kupata katika ukurasa wa 3. Healthcare cost up to 3.3% on rising prices. Pia ni habari ambazo zimeweza kupewa kipaumbele. Kuna NSSF deductions pile pressure on private pension schemes. Hiyo ni ukurasa wa 14, utajisomea hapo na utaweza kufahamika. Na upande wako una gazeti lingine?
Nataka nigusema gazeti mbili hapa. Kuna gazeti la linatoka Uganda. Linaitwa Daily Monitor. Wameweka hapo hivi: Justice delayed, justice Justice delayed, justice denied.
Delayed.
Wameweka picha ya Besigye.
Beach.
Utasoma ujue mbona wamesema hivyo. Sitaki kuliongelea sana hilo gazeti. Unajua Uganda kule sheria inakaa ngumu. Sasa mimi sitaki kuchukuliwa, sitaki kuchukuliwa huko bwana.
Kwa maana wewe si Muganda.
Unachukua kule Museveni ndio mkubwa na sasa itaniletea shida, Muhoozi atanitwanga.
Muhoozi.
La Tanzania wanasema gazeti la Mwananchi wanasema utoaji haki migogoro hadi mifupa mgumu.
Kiswahili hiki baba.
Wameweka picha ya Samia Suluhu.
Wanasema kuwa ni vilio vya utoaji wa haki vyasikika kila kona. Rais Samia awataka majaji na mahakimu kutokuwa mlungu watu. Jaji mkuu abainisha migogoro ya ardhi za tatizo.
Kabisa.
Mwabukusi asema TSL itaonya kupunguza kwa haki.
Kabisa. Hizo habari zote utazipata katika magazeti hayo tumekuletea leo.
Na pia hapo hivyo kuna habari imeweza kunibamba. Inasema kuwa upishi kando ya barabara, bomu linalosubiriwa kulipuka.
Jamani, ukurasa wa 5 utayapata hapo kabisa.
Jamani. Hayo na mengi utapata katika Mwananchi.
Tumekuwa leo tumekuletea hizo habari kwa utendeti sana na ni habari ambazo zinagonga vichwa vya habari, magazeti yetu yakiendelea kutuelimisha, kutuhamasisha, vile vile utayasoma na kuyaelewa yanamaanisha nini na hizo habari zinamaanisha nini.
Nini?
Kuna la mwisho unaweza ambia wasikilizaji wetu?
Wasikilizaji wetu nawaambia ni asante sana na nawapa heko kongole kwa kutenga muda na kutusikiliza sisi kama Kuza Radio, ikiwa ndiyo maskani ya kudumu na redio ambayo imeweza kubobea kabisa katika, wanasema kuwa naona katika ile kaunti ya Migori, wanasema kuwa kila mtu anaweza kugumuza kwenye kitone, wanasema kuwa wameweka glue kwenye huwezi kutoa hapo.
Kabisa.
Sasa tungependa kushukuru kwa wakati wako leo hii kwa kuandamana nasi, umeweza kufahamika.
Kabisa.
Na pia kumbuka haya makala ya magazeti utayapata kwa shilingi pesa kidogo sana za Kenya ambazo ni 60. Situmai kuna gazeti ambalo limeweza kupita hapo.
Na ni 60 hapo.
Utapata nakala yako na utaweza kujisomea pia, utaweza kufaidika zaidi na kujua ni nini kinaendelea.
Naendelea kabisa.
Lakini kwa sasa tunasema shukran kwa kutenga muda na kutusikiliza. Nimekuwa wako Brian Nyachae, hadi wakati mwingine hapo kesho ambapo tutakuwa tunakupakulia kipindi kama hiki kitakachokukujia hapa ndani ya Kuza Radio. Lakini kwa sasa bye bye, shukran sana. Mungu awe nanyi.
Kabisa kabisa, nami nimekuwa wako Boniface Oyunge, tumeandamana hadi tamati. Yenye naweza kukuacheni kwamba jitume, jielewe, jifahamu. Mungu akulinde hadi siku ya kesho. Makala ni magazetini. Kwa
Inshallah.
The station with the best, best, best music.
best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.